Na Zuchu, ana system yake ameshatengenezewa, yuko kwenye Wasafi Festival zote, mikoa yote ambayo inakwenda Wasafi Festival more than 10, mikoa 10. Kwa hiyo kama analipwa milioni sita sita, ina maana tafsiri yake mikoa 10 atakuwa na more than 60 million, milioni 60 atakuwa amepata. So milioni 60 inamfaa kabisa kwa yeye kufanya vitu vyake vingine. Umeelewa vizuri? Hata akiamua anunue bodaboda, anaweza akanunua bodaboda zake 20 akawa anakaa tu ndani anaandika mashairi wakati bodaboda zinaleta hela. That's enough, yeah.
Mmehakikisha Juma Nature sasa hivi mitandao yake atakuwa anaishikilia mwenyewe kusudi tuepushe yale mambo ya
Wala hamna shida yoyote. Juma Kasim Kiroboto ni kaka yetu na tunamheshimu kama brother. That's enough.
Baadhi ya watu Baba Levo wanatafsiri kama kumsaidia Anjella kwa Wasafi ni kama dongo fulani kwa Harmonize.
Kwa tungemwacha afe na njaa, ndo lengo. Kwamba tuogope kutupa dongo, tumwache awe mwehu, afe na njaa, asipate riziki zake, na wakati ni msanii anaimba vizuri.
Au apande boda au apande nini bajaji.
Hawezi kuacha, lazima tumsaidie. Na sio kumsaidia, tunafanya naye kazi. Anafanya kazi nzuri, tunasupport kazi zake. Hawezi kumwacha mtu eti kwa sababu tukimsaidia itamletea kelele kwa mtu mwingine. Afe na njaa, binti yule anaimba vizuri. Mtu mwenyewe ana matatizo, ni mlemavu. Tuna support yule, anasapotiwa na Mungu, hata Mungu ndo kamsogeza hapo.
Sasa.
Vinginevyo angekaa mbali sana na sisi. So nimemwambia Diamond, weka hela zote kwa Anjella, ila usimsaini Wasafi.
Kwa nini?
Nimemkataza asimsaini Wasafi kwa sababu najua Wasafi, boss lady ni mama yangu Zuchu Zuhura, so hatutaki muingiliano kwa kweli. Hela achukue, amwachie tu riziki zake Anjella zote anazopata, asigawane na Diamond.
Sasa si ni biashara
Zote achukue yeye moja kwa moja, lakini amsaidie kama msanii wa Wasafi, lakini asimsaini.
na amekubali na
Aisha kubali, na ndio maana muona Anjella yupo Wasafi Festival. Angekataa angemuita wa nini?
Akiperform zile ngoma zake azitoka nazo Konde Gang kuna
Ataimba zote za Konde Gang, na hata kama kuna sauti ya Harmonize anaruhusiwa kuitumia, si nyimbo yake.
hivi Baba Levo wewe ulijisubmit kwenye tuzo?
Nijisubmit, wamenifuta.
Kwa nini?
Wameona sifai, siwezi.
Kwa nini?
Na sasa wameona kama wenzangu wamenizidi, na hiyo sio mbaya. Ukizidiwa unasema ishara, wenzangu wamenizidi, wameona mimi sifai kuingia popote. Nimesubmit kote wimbo bora wa Koba, wimbo bora wa kushirikiana, nimeimba, nimeweka kwenye wimbo wa mwaka, yani kote umeona huyu hafai kokote. Okay, BASATA sifai, ina ubaya gani? Nimekufa na njaa, si nipo?
Au hizo ndio figisu ambazo Rayvanny alikuwa anasema?
Hakuna figisu yoyote nape hatufai nawe. Wenzetu wametuzidi, wenzetu wametuzidi, wamefanya zaidi yetu, tuache waende.
Rayvanny ndo alichosema.
Yeah.
So wewe unakubaliana
Hem, mngeniacha nikae na
Jamani, tuna
na hiyo?
Diva jamani.
mambo yetu ya kuongea jamani.
Tuna maongezi yangu na Diva jamani, mnataka kuniharibia.
Serious.
Sasa wakati tunaendelea na maongezi na Diva,
Sawa, haina shida.
Yeah.
Mwijaku amesema eti amekuacha mara hii, ameenda Marekani.
Hamna shida, hamna shida, ameniacha, yuko Marekani, anafanya kazi ya Silent Ocean, ni familia. Mwijaku amefanikiwa kwenda Marekani, mimi sijapata visa kwa sababu ya matatizo ambayo nilipitia wakati nikiwa diwani. Hamna shida yoyote. Kuna siku nitaenda Marekani na mimi nitafanya ambavyo vitafanyika Marekani. That enough. Sio mbaya. Maisha yangu yanaendelea, niko hapa nafanya kazi, makampuni yananipenda. Na leo nimerenew mkataba na Magic Builders International. Kesho kesho na renew mkataba na Wasafi Bet. Kuna shida gani? Maisha yangu yanaendelea.
Haina.
Kwa hiyo maisha hayasimami kwa sababu siko Marekani. Niko hapa na naendelea nakula mahela. Diamond kasema ni saini Wasafi Bet miaka 30. Sijawahi kusaini endorsement yoyote. Miaka 30 Wasafi Bet.
Na pesa inaongezeka.
Na pesa ameniongezea mara mbili. Miaka 30. Na unakumbuka nikisaini mkataba mimi napewa 50% ya kile nilichokisaini.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tafsiri yake gorofa langu litaisha nikiwa nimelala ndani na tengeneza mikeka na Wasafi Bet mkwanja kila bet. Haina shida.
Mpongeze kijana wako.
Mara tatu bwana, bosi wa Wasafi Bet huyu hapa.
Mara tatu.
Bosi wa Wasafi Bet huyu hapa amesema mara tatu. Imeongezwa mara tatu. Nashukuru sana Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Sawa sawa. Basi Levo.